Kwenye nyakati kama hizi huwa wana mambo mengi ya nje ya uwanja kunogesha kuelekea kwenye matukio makubwa ya hamasa ya klabu zao kila mwaka. Tumeona tayari tukio kubwa Ngoma na anapotea airport kwenye mazingira ambayo yameleta story nje. Swali langu ni hili, aina ya sajili za namna hii kwamba mtu mnampora ile aingie kwenye timu yenu ikiwa hamjamfanyia tafiti ya kutosha kama ana fit kwenye mazingira ya klabu ya Simba. Ukimtazama sakata la Ngoma kwenye propaganda za Simba na Yanga, lakini Ngoma uwanjani sasa, unaona nini ambacho kama kweli kaibiwa na Simba, nini ambacho unakwenda kukiona kwenye ufanisi kwenye klabu yake mpya?
Kwanza nafikiri kidogo nizungumzie swala zima la kutoroshwa. Nafikiri hiyo ni kama ni propaganda kwa sababu hapana, kwa sababu hapana, kwa sababu watu mchezaji atoki tu from nowhere anakwenda kwenye nchi ya watu, maanake kuna mawasiliano, kuna mawakala.
Hakuna hiki kumbe hakuporwa yule.
Kwa hiyo anapokuja anajua anakwenda kukutana na nani na watu gani. Kwa hiyo mimi sidhani
Sio Yanga walikuwa wanakuja kumpokea Dar es Salaam.
kama kitu kipo binafsi, yani siamini, nadhani tu ni michezo na kuweza kunogesha kwenye mambo yetu ya mpira wetu, lakini sifikiri kama Yanga walikuwa kwenye mpango, kwa sababu mchezaji hawezi akatoka Sudani, akatoka Morocco, akatoka Algeria, akatoka Congo, anakuja akiwa hajui akwenda kukutana nani, na utaratibu na ufahamu wa hizi hapo.
Wewe binafsi
Unajua airport tofauti na mabasi. Kama unataka kwenda Morogoro unaanza kushuka tu kipale Kibaigwa ukateremka ukaondoka. Sio, kituo ni kimoja pale. Fika sehemu ya arrival ni moja na watu wanakwenda kupokea, ndege inajulikana inaingia muda gani, details zote ziko pale.
details kila kitu
Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa staili hiyo. Ile kama ingekuwa labda anatokea Morogoro na Abudi anakuja Dar es Salaam, basi anaweza akashuka Kimara, akashuka Bongo Maziwa. Lakini binafsi nafikiri tu ni sehemu tu ya kuweza kunogesha kuja kwa ajili ya Yanga.
Kwa hiyo wewe
Nina uhakika huo kwamba kama alikuja na atafanya signing, basi itakuwa ni sajili ya Simba ambayo alikuwa ametaka kuifanya, na wao ndio watakuwa wamemleta papasi, kwa sababu ni miongoni mwa viungo ambao bora, viungo bora, ana uwezo mkubwa. Amecheza Morocco, tunafahamu kule amecheza Morocco, ilikuwa ni Morocco au Tunisia.
amecheza Morocco, nchi za Kiarabu.
Kacheza, kacheza kule, ilikuwa ni Raja au Esperance, sikumbuki vizuri. Kama sio Raja Casablanca, basi Esperance Tunisia, amecheza timu moja. Na alikuwa anaanza. Kitu kilichokuwa kinampa wakati mgumu, kuna wakati alikuwa na majeraha ambayo alikuwa anamfanya wakati mwingine awe anaingia na kuweza kutoka. Tunapozungumzia wachezaji ambao akiwa kwenye ubora wao, akiwa kwenye ufiti wa 100%, ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora ambaye anaweza kuisaidia timu kwenye kucheza, anaweza kutengeneza nafasi na ana uwezo wa kufunga, na ni mtu ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo kama akifika akasajiliwa na Simba au akasajiliwa na Yanga, mpaka wale hatuja confirm anakwenda wapi, ni miongoni mwa sajili nzuri. Yaani ni hao ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunatamani tuwaone kwenye ligi yetu. Ilikuwa rahisi kuweza kusikia Fabrice anakwenda South Africa, Mamelodi Kaizer, anakwenda labda Morocco, anakwenda Egypt, anakwenda Angola kwenye zile timu kubwa. Lakini leo ukiona wachezaji kama hawa wanahusishwa na timu za Tanzania, maana yake na sisi tumekuwa na tayari tumeanza kuwa na thamani ambayo inafanya mchezaji yoyote kutoka kwenye ligi yoyote ya Afrika aweze kuja Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi kwa upande wa uwanjani, akiwa na fitness nzuri, no doubt miongoni mwa viungo bora ambao watakwenda kuisaidia Simba kama watafanikiwa kumsajili, kwa sababu uwezo wake hauna shaka, amekamilika. Ni miongoni mwa viungo ambao anaweza kusaidia box to box, anaweza kusupport dribbling nzuri, akili kubwa anapiga. Kwa hiyo ni full package ambayo inakuwa imekamilika katika kiwanja kama atakuwa hana majeraha.
Narudi pale pale mwanzo. Wewe naamini umeona vuli nyingi na masika nyingi za mpira wa Tanzania. Nataka kuniambia kitu kimoja. Nakumbuka Dimitri Berbatov akiwa anatoka Tottenham Hotspur, alikuwa aendi Manchester. Lakini Sir Alex Ferguson kwenye airport kubwa ya England, London, akamuiba. Mikel Obi alikuwa aendi Chelsea, alikuwa anakwenda Manchester United. Peter Kenyon alitoka Manchester akaenda kwa mchezaji mkuu wa Chelsea, alimchukua airport. Kwa nini Ngoma haikufai kuwa hivi? Unakataa kwa nini? Na vile ni viwanja vikubwa zaidi vya kidunia vya ndege na watu wakahamisha mtu.
Mazingira ya usajili wa Europe na Tanzania ni tofauti.
Simba na Yanga tunazungumza.
Bado ndio hao, bado system ile, namna ya usajili, mifumo ya usajili ilivyo, ni vitu vyote tofauti. Wenzetu tunasema wako much, yani wako modernized. Yani ndio wana kuanza kushangaa hata baada ya dakika 2 usajili na umekamilika. Yani watu ambao mifumo yao iko yani ni ya uhakika zaidi. Tanzania sisi usajili wetu kama tulivyozungumza hapa una mambo mengi sana. Yani bado yani kuna mazungumzo yanakuwa yako mengi sana. Na ndio pamoja kwamba amekuja Tanzania lakini mpaka bado unaona kimya. Kwa maana tuna mivutano mingi sana. Yani kwanza wachezaji wengi wa Kiafrika yani hawaaminiki. Yani tunasajili ni kama kamari. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuviangalia, mikataba, ukiangalia afya zao, lazima uweze kukaa mkaangalia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakwenda kujumuika mpaka siku mtu anaamua kumwaga wino kwenye timu fulani. Ndio Tofauti na Europe ambao yani system zao kwa maana ziko digitalized, computerized, muda wote kitu unaweza ukaona. Kwa hiyo inawezekana kutokea katika mazingira yale mtu dakika moja tu akaamua kubadilisha upepo kwa sababu kila kitu kiko wazi. Lakini kwenye nchi zetu wakati mwingine tulishuhudia hapa msimu ulio mwaka juzi kwa sababu wachezaji wengine wa Yanga walikosa kuanza kwa sababu bali kwa nini limechelewa. So, tutakumbuka eh? Walikuwa sio kina Ndoa, kina Diarra nani Bibali. Kitu kicho huwezi ukiona Europe hakipo kitu kama hicho. Why bali imechelewa? Yaani ni kama yani ni moja factor kwamba unaweza kuona kwamba wenzetu wako makini. Yaani deal imekwisha, kila kitu kwa system kipo. Lakini huku mtu anaweza kutana sajili huku kwenye makaratasi anatangazwa, barua bado haijatoka. Kutokana na system ya nchi moja na nchi nyingine mpaka barua itumwe, ile release letter ifike. Kwa hiyo tuna taratibu nyingi ambazo hazijawa katika mfumo ambao kufanya tu tuna hiyo assurance ya kufanya maamuzi kama haya. Unaweza kwamba hii itakuwa ni story. Ukimwona mtu amekuja Tanzania basi kuna aliyemleta, unless afike afu watu waamue kumwacha airport ndipo awe na maamuzi mengine.
Sasa Domi, kuna hili linazungumzwa kwamba shitaka ambalo liko FIFA la madai ya Luke Email ambayo inasemekana pia limechelewesha baadhi ya taarifa za kisajili kutumwa kwenye klabu Yanga, ilikuwa sababu ya ngoma kuna rais kuhama upande wa pili kwamba bado hajamalizana na FIFA vizuri na mambo mengine, inaweza nikachelewa mimi. Hayo umeyasikia au hayapo haya?
Kwanza mimi hilo sijalisikia na najua kwamba taarifa za FIFA kuna sehemu husika ambazo zinakuwa zinatoka, kuna shirikisho wanaweza kutoa taarifa wenyewe, Yanga wana uwezo wa kutoa taarifa. Hatukuona taarifa yoyote iliyo rasmi, na kama ni adhabu, kama tunaona Kenya wanafungiwa, timu zinafungiwa, kwa nini adhabu ya Yanga iwe ni ya kificho? Sababu adhabu zinatolewa watu wafungiwe ili wengine waweze kujifunza kuona kwamba kuna ukifanya makosa kama haya utaadhibiwa. Sasa kwa nini kuna adhabu inazungumzika alafu hakuna official letter ambayo imetoka? Manake hiki kitu sio halisi, sababu hizi adhabu ni kitu vinakuwa vinakaa wazi. Kwa hiyo mimi siamini katika kitu kwamba pengine kilitokea, inaweza kadi miongoni mwa zile propaganda. Lakini kingine leo nazungumza Yanga hao ndio wamemtangaza nani? Nickson Kibabage. Sasa utafungiwaje alafu kuna sajili? Sio, unanielewa sio? Kwa hiyo nafikiri ni story tu ambazo zimetokea. Mimi binafsi siamini kwamba alikuja kwa ajili ya Yanga, na wakati mwingine naweza kana ninaweza kuwa na maelezo ya ziada, lakini siamini kama alikuwa amekuja.
Rais tulikuwa naye leo asubuhi. Rais akiondoka ya engineer akiondoka na Yanga tulikuwa naye jana airport.
Leo jana Yeah.
Akatuambia kwamba yeye binafsi amesikia na ameshangaa weledi wa mtu ambaye anakuja mpaka kwenye airport ya nchi nyingine alafu anaporwa au anachukuliwa hivyo. Yaani maana hata kama angekuwa anamtaka ungempata, maana mashaka kuishi naye ingekuwa ni makubwa. Yaani anaonekana ni mtu ambaye professionalism labda kidogo hekaeka.
Labda tu mimi nisiongee sana kwenye mazungumzo yake, lakini kubwa tujue kwamba hiki ni kipindi cha usajili na ndio kipindi ambacho sasa hizi ligi hamna, ni muda ambao watu wanategemea kupata habari nyingi kama hivi kuhusiana na usajili. Ndio sehemu pekee ambao walaji wanakuwa wanaweza kushiba. Kwa hiyo pana mambo mengi tutakwenda kuyasikia, kuna siasa nyingi. Simba na Yanga ni watani hawa ambao wakati mwingine wana mambo yao, wana sinema zao tunazifahamu. Kwa hiyo tuchukulie ikawa ni sehemu tu ya kunogesha zoezi zima la nini la usajili, lakini mwisho wa siku kila mtu atakwenda kusajili, na baada ya msimu kukamilika, baada ya usajili kukamilika mwezi wa 8 tutakwenda kushuhudia kile ambacho kitakwenda kutokea, lakini siamini katika hayo ambayo yalikuwa yanazungumzika au public atakuwa na jambo kama hilo.
Tumalize hapo, tunahesabu kama mwezi hivi sasa toka watu ambaye Young Africans bado wapo kwenye mazungumzo na Fiston Kalala Mayele pengine kuendelea kusalia Young Africa. Jana ni kama ametoa kauli na akituaminisha kwamba Wakongo wao wanapenda pesa na bado hatima ya Mayele kubakia Yanga ipo kwenye mikono ya uongozi, lakini uamuzi wake yeye binafsi. Bado asilimia zetu 80 zile zile zinabaki kumshuhudia Mayele akisalia Young Africa.
Nafikiri kwanza mpaka sasa hizi Mayele ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo maana yake Yanga ndio wana nafasi kubwa ya kuweza kuamua abaki au aondoke. Naona kwa hiyo hiki jambo la kwanza tufahamu. Kwa hiyo hapa mpaka hapo unakuwa una asilimia 80 kwamba huyu ni mchezaji wa Yanga tayari. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea ni makubaliano ya pande zote mbili. Inaweza kaenda Yanga akasema okay, sisi bwana ofa yako hatuwezi kuwa nayo. Cha kufanya malizia mkataba wako, ukisha off you go. Tushaona maeneo mengi yametokea au nyamje kuona. Mtu anakaa anaondoka kama free agent.
Roberto Lewandowski alifanya hivyo.
Anaondoka yeye. Wanasema sikiliza bwana. Tunafunga mkataba. Bado mwaka mmoja tumalize, ondoka. Kwa hiyo hatukuachi. Inawezekana ni wana haki. Kwa hiyo kesho fika hapa tu ni kujaribu kuboresha maslahi na kuweza kubaliana kwamba klabu ione kama chochote, kwa sababu yeye maana yake anataka kuondoka hapa ni kwamba anauzwa. Kwa hiyo anayemuuza ajiuzi yeye mwenyewe, maana klabu ndio inakwenda kumuuza. Kwa hiyo klabu ndio inabidi ishawishike na aina ya dau ambalo itakuja kwenye klabu na kuweza kumuuza. Kwa hiyo kama klabu hawajaafiki, yani unaweza kuwa uko willing kuondoka na mshahara wako umeupenda, donge lako la usajili ni zuri, lakini mimi ndio mwenye mchezaji, mimi ndio nakumiliki, mimi ndio klabu.
Kwamba hiyo hela ambayo nimepewa kama klabu hainitoshi, hata kama mara tatu yake. Kwa inafika hatua mkishindwa kukubaliana, bwana sikiliza, una mkataba, bakia kwenye mkataba wako, mkataba utakapokwisha utaondoka. Lakini siamini kwamba kwa Yanga na Mayele wanaweza wakafikia huko, kwa sababu kwanza mwenyewe ana mapenzi na Tanzania, unaweza kuona, lakini pia kitendo cha kumuona akiwa kwenye jezi za msimu unaokuja, manake inaashiria kwamba asilimia kubwa atakwenda kubakia. Huwezi kwenda kutengeneza jezi ya msimu unaokuja mchezaji ambaye atakuwa hayupo kwenye timu yako. Kwa hiyo ni factor nyingine ambayo unaweza kwenda ukaitumia kwenda kwa, yeah, of course. Unaona unaweza kutumia kwa hiyo msimu ujao upo kwa jezi unatokea vipi?
Messi kwenye jezi la PSG alikuwepo na sasa hivi kwa Miami ya Marekani.
Za msimu upi?
Hizi tunazoenda kuangalia.
Basi sawa, lakini mara nyingi naona
Branding kwenye wamemtumia kama branding wao.
Sababu ni mali yao.
Labda kama kwa sababu akasema ni mali yao, lakini kingine huko PSG anakwenda kama ni free.
Kwa hiyo
Miami Marekani.
Anakwenda kama free. Mkataba wake umeisha. Maana kuna kumuuza na kuna kuondoka binafsi. Kwa hiyo na nafikiria yeye bado yuko Yanga na nafikiri ukiangalia amekuwa ndio icon kwenye klabu ya Yanga na watu wote wanamwona sasa hapa ukiangalia wachezaji wako wengi sana. Wako Simba, wako Yanga, wako Azam, lakini why Mayele? Sababu ndio ameteka soko la usajili. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watafikia sehemu nzuri na hawa Kongo kweli wanapenda pesa, sio Kongo tu. Wachezaji wote mpira ni kazi yao. Wanapenda pesa. Lakini pia vile vile kitu amekisahau, Kongo pia wanapenda kucheza Tanzania. Kingine pia. Kwa hiyo wanapenda pesa lakini pia wanapenda Tanzania. Ndio maana tuweza kushuhudia wachezaji mbalimbali tu watoka hapa kina Kisinda walirudi. Alitoka hapa hata ni Chama alienda Morocco.